Mengi sana. Unajua leo sio siku ya maneno, ni kufurahi hivyo nini. Mimi nilikuwa napenda tu kuwakumbusha kitu kimoja. Wanasema tunajifunza kupitia makosa, lakini sidhani kama ni kweli. Mimi nahisi tunatakiwa tujifunze kupitia vitu ambavyo tumefaulu kwenye maisha, kwa sababu tulichofaulu kinatupa njia ya sisi kuona ni kipi tulifanya mpaka tukafika pale. Kwa hiyo sidhani kama tunajifunza kwa kupitia sehemu tulipokosea. Mimi nadhani ni sehemu tulipofanikiwa na njia tulizofanikiwa ndo hapo tunajifunza. Jamani.
Mwangalie na yule unayemwambia atalichukuliaje, alafu uvae vile viatu alivyovaa yeye, uchukue la. Kwa mfano mimi nataka labda ni Irene amekuja na shida, nataka kuniambia kitu sawa, kuniomba ushauri, alafu mimi ni ujiangalie sasa. Kwa mfano mimi ndio mtu amenifuata kuniomba ushauri, alafu sasa na wewe ujichukulie sasa kama ndio wewe. Nilikuwa na maana kwamba sio kila kitu unachokifanya mwanzoni jamii itakikubali. Mwanzoni, yani mwanzoni unakuwa ni mgumu sana, lakini baada ya muda watu wakishaona matunda yako ndio utasikia, oh, fulani nilisomaga naye, sijui kuna siku moja nilikutana naye kwenye gari, huyu hii sura naijua kabisa, naikumbuka. Mtu unakuta kabisa anamhakikishia mtu. Ukiwa unataka kufanya kitu kichukulie serious, kichukulie serious, alafu ndipo ukifanye, ila usifanye tu kwa sababu unataka kuwa star. Fanya kitu kwa moyo, jiamini. Mimi mwenyewe ningekuwa sijiamini, ningekuwa hata maiki siwezi kushika. Mimi sitaki kuongea leo sana, ila ondoka tu na neno moja kwamba jiamini, mimi ninaweza kufanya. Asanteni.